Zoezi la ufungaji wa kamera za CCTV limeanza katika daraja la juu la Mfugale, Dar es Salaam, ambapo tayari kamera za usalama mbili zimefungwa kati ya 16 zinazotarajiwa kufungwa, zikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 180. Mkuu wa kitengo cha manunuzi TANROADS Dar es Salaam, Mhandisi Lianga Abednego, amethibitisha kuanza kwa utekelezaji huo wa agizo la Rais Dr. John Magufuli alilolitoa wakati wa ufunguzi wa daraja hilo mwaka jana. Jamal Hashim ana taarifa zaidi.
Mwezi Septemba mwaka 2018, Rais Dr. John Pombe Magufuli alizindua daraja la juu la Mfugale linalounganisha maeneo muhimu ya kiuchumi ikiwemo uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Wakati wa uzinduzi wa daraja hili, Rais aliagiza kufungwa kwa kamera za juu ili kuweza kuangazia matukio ya kiuhalifu. Nyuma yangu ni kamera mbili zikiwa zimefungwa katikati ya daraja hili mpaka hivi sasa.
Kwa mujibu wa mkataba tunategemea kuwa na idadi ya kamera 16 ambazo zitamonita eneo zima la daraja la Mfugale, juu na chini na pande zote nne.
Kampuni ya mwekezaji mzawa inayotambulika kwa jina la E1 Limited ndio inayofanya shughuli ya kufunga kamera hizo za usalama, kazi inayotarajiwa kukamilika mwezi wa 4. Mkuu wa kitengo cha manunuzi TANROADS Dar es Salaam, Mhandisi Abednego, amesema mfumo huu unatekelezwa kwa mara ya kwanza hapa nchini, utawezesha kufuatilia na kurekodi matukio yote yanayoendelea katika daraja hilo.
Ile system nzima ya kamera zile itafanya kazi ikiwa inaonekana moja kwa moja, yani wanaita ile live streaming hapa kwetu ofisini TANROADS, na at the same time wataweza kuwa wanapata matukio ya moja kwa moja polisi. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni ya kupata mzabuni, kwa sababu wakati wa maandalizi ya tenda hiyo hatuna uzoefu wa kutosha wa kufunga kamera, kwa sababu kama unavyofahamu miundombinu yetu mingi kwa taifa letu hatujawa na utamaduni wa kufunga kamera. Kwa tunaweza tukasema kwa miundombinu mikubwa kama ule, ile ni sehemu ya kwanza tumeanza kwa kufunga kamera. Kwa hiyo tulipata changamoto ya kupata mzabuni ambaye atakuwa na uwezo mkubwa.
Daraja la Mfugale ambalo ujenzi wake umegharimu wastani wa bilioni 100 limesaidia kupunguza foleni kwa watumiaji wa barabara za Mandela na Nyerere, hasa kwenye makutano ya eneo la Tazara ambalo lilikuwa chanzo cha foleni, hivyo taifa kupoteza mapato mengi. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.